Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah awalipe kheri nyote ambao mnaendeleza kusikiliza darsa hizi popote pale mtakapokuwa. Ndugu zangu, wale wote ambao wananipenda kwa ajili ya Allah tabarak na wale ambao hawanipendi lakini bado wapo na mimi. Lengo na madhumuni ni kuambia ya kwamba sitengenezi darsa hizi kwa lengo lolote isipokuwa kwa lengo la kuamsha watu na kuondosha watu katika ujinga na upuuzi juu ya KassimMafuta. KassimMafuta atabaki kuwa ni mwanadamu na atabaki kuwa na makosa. Tunachokasirika juu yake ni kwamba anapoona watu wanakosea, yeye akajiona ndio yupo sahihi. Sasa hizi ni darsa zinaendelea. Hii ni radi moja kubwa sana kwa kuwapenda wasikilizaji wangu, kwa kuwahofia wasije wakatumia pesa nyingi ama bando nyingi, ndio nawekea vipande vipande. Lakini pia jengine ni kwamba alhamdulillah, jana juzi nimeshindwa tu kumrekodi yule kijana. Alinifuata inbox, salamu alaikum kijana, ni kweli KassimMafuta akakosea, tunajua akapiga picha, lakini ile picha aliyopiga akapiga kwa siri, na wewe mfanyie siri. Watu kama umesiwajibu chochote na bloki na futa namba. Na washakuja wengi wananitukana. Kutukana kwangu kawaida. Yaani mtu ambaye matusi anajua, ukimpa matusi anakuona wewe ndo mshamba. Sawa, mimi matusi najua. Na pia sijatukana hapa mimi bado. Kumuita mtu mshenzi, mpumbavu, kwangu mimi si hesabu kuwa matusi. Kwa sababu KassimMafuta ana maneno machafu zaidi ya kumuita mtu mshenzi. Ana maneno machafu. Huwezi kumwambia mama yako amekula hasara. Lile ni tusi moja kubwa lenye maumivu sana. Na laitani Muhammad Mafuta angeniambia mimi lile neno, sijui ningemjibu vipi. Kaambiwa mwalimu wangu tu Muhammad Bachu nimekasirika vile, sikwambii ungeniambia mimi. Kwa hiyo neno mshenzi kwangu si hesabu tusi, bali ni neno la kukuonya na kukufundisha adabu. KassimMafuta muhuni, nasema tena fasik. Hayo ndo matusi yangu. Kaja salafi moja anatokea Pongwe hapo, eti anatoka na matusi ya ndani. Kawaida. Mimi najua hata kwamba kuna watu hawapendi. Najua mnachukia, lakini ninachoshukuru kwamba hamuipendi channel na mnaambia watu wasisikilize, lakini nyie ndio mmesubscribe mnasikiliza. Dawa itaendelea mpaka watu wamjue KassimMafuta ni fatanun, ni mfitinishaji mkubwa wa umma. Tuendelee, darasa zipo kubwa hii, tunaendelea taratibu bila kusahau bando linatolewa kwa uhakika. Ukitaka kuthibitisha kama mimi ni mwongo mkweli, njoo nipe pesa yako chache nikutilie bando kidogo, halafu biashara iendelee. Tufurahike na tujifunzeni na darasa.
Mustadrak, Ibn Battah katika Ibana, Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, Ibn Hibban katika Al-Majruhin, wote wamepokea hadithi hii. Ibn Adi katika Kamil Al-Kamil na wengineo wengi. Hapa nimetaja baadhi ya waliopokea hii hadithi, lakini wako wengi waliopokea hadithi hii. Lakini wa hadithi hii wote hawa niliowataja na wengine ambao sikuwataja wanaipokea hadithi hii kwa njia inayopita kwa bwana mmoja anaitwa Ali ibn Mas'ada. Qala hadathana Qatada an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Naelewa hii njia ya hadithi. Njia ya hadithi kwenye isnadi kuna bwana mmoja anaitwa Ali ibn Mas'ada, naye Ali ibn Mas'ada anaipokea kutoka kwa Qatada ibn Di'ama Abu al-Khattab as-Sadusi, naye Qatada anaipokea kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu. Kuna khilaf, je, Qatada alisikia kwa Anas? Lakini kauli ya sawa Qatada alisikia kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Masala, hadithi hii inakuwa ni dhaifu kwa sababu ya huyu bwana ambaye anaitwa Ali ibn Mas'ada. Huyu Ali ibn Mas'ada, Imam Tirmidhi rahimahullah alipopokea hadithi yake hii akasema hadithun gharibun, hadithi hii ni gharib, la na'rifuhu illa min hadithi Ali ibn Mas'ada, hatuifahamu hadithi hii katika njia yoyote isipokuwa ni njia ya huyu bwana ambaye ni Ali ibn Mas'ada an Qatada, ambaye kutoka Qatada. Na Imam Tirmidhi rahimahullah anasema hadha hadithun gharib, anakusudia dhaif katika njia kama hii, anasema la na'rifu illa min hadha, maana kuna ila hapo, hapo kuna ila. Imam al-Baihaqi katika Sunan au Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman alipoitaja hadithi hii akasema tafarrada bihi Ali ibn Mas'ada, amejitenga na upokezi wa hadithi hii nani? Ali ibn Mas'ada, ishara ya kwamba tadhaifu ya hadithi, ma tafarrudi yake la yuhtamal hakadha. Al-Imam al-Hakim katika Mustadrak alipopokea hadithi hii, alipoitaja hadithi hii akasema sahihu al-isnadi wa lam yukharrija, hadithi hii isnadi yake ni sahihi na Bukhari na Muslim hawakuitaja, hawakuipokea, yani hawakuitaja katika vitabu vyao. Al-Imam Dhahabi rahimahullah alipokuwa anaipitia hiyo akairadi kauli ya nani?
Kauli ya Imam al-Hakim akasema Aliyun layyin, Ali bin Mas'ada layyin al-hadith, ay dhaifu al-hadith, ni mtu dhaifu katika hadithi. Tunataja baadhi ya kauli za wanachuoni ili muelewe hadithi hii. Huyu bwana mara nyingine huwa anasimulia hadithi dhaifu kibubusa bila kujua, halafu akiwadanganya watu kama anajua elimu ya hadithi kabisa. Mfano ni huu tuko nao hapa, na iko mifano mingine anatumia hadithi dhaifu bila kujua. Sababu mtu anayefahamu elimu vizuri ya hadithi asabili hadithi bila kuifanyia tahqiqi, ijue hadithi iko hapa. Imam al-Bukhari rahimahullah akimzungumzia huyu bwana anaitwa Ali ibn Mas'ada, aliposimulia hii hadithi, alipoiona hii hadithi akasema fihi, au akimzungumzia huyu bwana akasema fihi nadhar, kwamba huyo mtu fihi nadhar, yani Ali ibn Mas'ada fihi nadhar. Na Imam al-Bukhari akisema kumwambia mpokezi wa hadithi kwamba fihi nadhar, hiyo wanawachuoni wa hadithi wanaibeba kwamba ni jarhu shadid, ni jarhu iliyokuwa nzito kwa mtu huyo. Maana Imam al-Bukhari akisema fulanun fihi nadhar, kwamba mtu fulani kuna nadhar kwake, maana yake amemjeruhi jarhi iliyokuwa kubwa. Na hilo amelibainisha Imam al-Muallimi rahimahullah katika Tankil kwa juzu ya kwanza kurasa 287, akasema wa kalimatu fihi nadhar, na neno fihi nadhar ma'dudatun min ashaddi al-jarh fi istilah al-Bukhari. Neno fihi nadhar linahesabika katika jarhi iliyokuwa nzito, jarhi iliyokuwa kali kama katika istilahi ya Imam al-Bukhari. Kwa hivyo hapa anatilia mkazo kwamba neno fihi nadhar, Imam al-Bukhari amemwambia yule bwana kwamba Ali ibn Mas'ada fihi nadhar ni ishara ya dhaifu, kwamba ni dhaifu huyo, tena jarhi iliyokuwa kali. Abu Daud alipomzungumzia Ali ibn Mas'ada akasema Ali ibn Mas'ada dhaif, huyu mtu ni dhaifu wa hadithi. Imam an-Nasa'i rahimahullah akasema laisa bilqawi, huyu Ali ibn Mas'ada hana nguvu ya kubeba hadithi, yani laisa bilqawi, si mtu mwenye nguvu ya kubeba hadithi, maana ni dhaifu yani. Ibn Adi rahimahullah alipokiangalia hii hadithi akimzungumzia huyu bwana, qala ahadithuhu ghairu mahfudha, hadithi za Ali ibn Mas'ada si sahihi, maana ghairu mahfudha maana yake hazikubaliki. Imam Ali kamil. Kadhalika Al-Uqaili ana kitabu kinaitwa Ad-Du'afa. Katika kitabu ameandika wale watu madhaifu wote wanaokusanyia huko, na amemtaja Imam Al-Uqaili. Al-Uqaili kamtaja Ali ibn Mas'ada katika kitabu hicho Ad-Du'afa kwamba ni katika dhaifu. Ibn Hibban alipomzungumzia
Siafu 95 Society blogspot.com. Qul haqqa wa in kana murra.
bwana huyu ambaye ndio mpokezi wa hii hadithi, qala kana mimman yukhti'u ala qillati riwayatihi, huyu bwana alikuwa ni katika wale wanaokosea pamoja na uchache wa riwaya zake alizokuwa nazo, ana riwaya chache na anakosea. Wayamfaridu bima la yutaba alayhi, unakuta anajitenga na baadhi ya mapokezi ambayo hakuna aliyefuata katika hilo, ila yatafarraj maana yake. Fastahaqa tarka al-ihtijaj bihi au tarka al-ihtijaj bihi, kwa sababu hiyo akastahiki bwana huyu Ali ibn Mas'ada kuacha kufanywa kuwa ni hoja kupitia hadithi zake. Hatolewi hoja kwenye hadithi. Maana maneno kina nani haya? Kwa maneno wanachuoni wa hadithi. Anasema huyu kutokana na kwamba anakosea sana kwenye zile hadithi zake anazozipokea, pamoja na kwamba ana hadithi chache, bwana huyu amestahiki kuachwa kutolewa hoja katika hadithi zake. Kwa nini? Kwa nini amestahiki hivyo? Anasema ihtijaja bihi bima la yuwafiqu thiqat, ile riwaya ambayo hajafikiwa na mtu ambaye ni thika. Na hii riwaya ya hadithi ambayo ameipokea ambayo Ali bin Mas'ad an Qatada an Anas, hakuna thika yoyote ambaye ameipokea isipokuwa yeye. Hii inataja kama vile mukhtasar, wao wanasema wanajua elimu ya hadithi, wanatuambia. Qala Ibn Hajar katika Taqrib, katika kitabu chake Taqrib, ambacho ni kitabu chepesi ambacho wanafunzi wanakuwa navyo mara nyingi, hata tulabu ilm wanaosoma elimu ya hadithi, kule ametaja wapokezi wa hadithi wa huko. Ukienda kwenye Taqrib ya Imam Ibn Hajar rahimahullah, akimzungumzia Ali ibn Mas'ada anasema saduqun lahu awham, ni saduku mwenye auham, yani ana makosa mengi. Maana ni mtu ambaye leo kama angesema saduqun yahim au kad yahim, ila basi huenda ingepandishwa daraja, lakini lahu auham, ana makosa chungu mzima. Kwenye hadithi ya bebu mtu wa design hii. Na ili neno kusema saduku maana yake ni kama vile mtu anaweza kuwa ni dhaifu kwenye hadithi, ni dhaifu, lakini akawa ni mcha Mungu msikitini. Inawezekana hiyo? Yeye anafanya ibada, ni mtu mwema, lakini kwenye hadithi dhaifu. Kwa mara nyingine wakisema maneno kama haya anakusudia huyu mtu ima ni saduku fil ibada wa fil a'mal, lakini katika riwaya ya hadithi dhaif. Kwa sababu hii haya maneno nimeyataja wanawachuoni kuhusiana na riwaya ya huyu bwana Ali ibn Mas'ada, ni ishara ya wazi kwamba hadithi hii ni nini? Ni dhaifu. Haifai mtu ambaye kwamba anajua elimu ya hadithi akastadili na hadithi hii. Najua wao watakimbilia sehemu moja, mbona kuna baadhi ya wanawachuoni wamesema Ali ibn Mas'ada kwamba ni mtu thika, naye ni Imamu Ibn Ma'in amesema salih. Kadhalika Abu Hatim ar-Razi akasema la ba'sa bihi. Hawa la ba'sa bihi, huyu salih, salih katika ibada, si salih katika hadithi. Sio ifahamike hiyo. Unajua wao wanaingia kuwa na ufahamu finyu wa masala haya. Ibn Ma'in kusema Ali ibn Mas'ada kwamba ni salih, si maana ya kwamba ni salih katika hadithi kwamba ni thika au ni saduku, hadithi yake inakubalika. Si maana yake hiyo. Maana ni salih ile ule ufahamu niliwatajia hapo kwa Ibn Hajar. Kwa maana mtu anaweza kuwa ni dhaifu katika hadithi lakini akawa katika muamala wake ni mtu mwaminifu. Kadhalika la basa bihi hivyo hivyo. Wa ila jarh zilizotangulia za aima ni jarh qawiya ambazo hawezi mnasua huyu bwana tena, wamemtaja kwa vitu ambavyo vimetokea na yuko navyo. Wengine wanasema lahu auham, ana uhamu nyingi, anakosea na hadithi zake ni chache sana. Wengine atafarrad, anajitenga na riwaya ambayo hajapatwa na mtu yoyote, hakuna yote anafikiana naye, kama riwaya hii kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Kadhalika watakimbilia kwa Imamu al-Albani. Mbona Imamu al-Albani ameitaja kwamba ni hasan, hadithun hasan? Na Imamu al-Albani ametaja hivyo, lakini amejitahidi, amekosea. Hakika Albani rahimahullah ni imamu wa hadithi, lakini si maasum. Kama hawezi akajitahidi akakosea, anaweza akajitahidi akapatia na akajitahidi akakosea. Na ishara ya wazi kwamba Imamu al-Albani rahimahullah ta'ala, maana hadithi hii amesema kwamba ni hasan. Ukiangalia katika kitabu Al-Jami' as-Saghir, hadithi nambari 4391 ametaja hadithi akisema hasan, hadithi kwamba ni hasan, amesema hadithi ni hasan. Na kwenye isnadi ya hadithi hii kuna huyu bwana Ali ibn Mas'ud akapita. Amekuja Imamu al-Albani huyu huyu kwenye kitabu Dhaifu al-Jami' as-Saghir, kitabu Dhaif al-Jami' as-Saghir, hadithi nambari 2285, 2285 kwenye kitabu Dhaifu al-Jami' as-Saghir akataja hadithi al-iman au al-islamu alania wal-imanu fil qalb, kwamba Uislamu ni yale mambo ya dhahir, imani inakuwa iko moyoni tu, haidhihiri nje. Hadithi hii Imam al-Albani rahimahullah akasema hadithun dhaif, hadithi hii ni
Hii radi bado inaendelea, episodi ya 3 ya 4 kwenda mbele. Kama bado huja subscribe, bonyeza subscribe sasa hivi na ubonyeze alama ya kengele ili upate kinachoendelea kwa wakati.